Kama nne, unakuta mmoja wao anatembeanga hiyo soko mguu tupu akiongea peke yake. Ati nini?
Anatembea mguu tupu akiongea peke yake.
Anaongea peke yake na ako mguu tupu na hana shati. Mmoja wao walimpeana, mmoja wao alipeanwa.
Mmoja wao
Maana yale majini lazima yadai mmoja wenu. Kwa hivyo watu wanapiga hesabu haraka, hatufai kufa maskini, tuangalie ni nani tunaweza peana. Wewe tembea katika hii miji mikubwa mikubwa, hautakosa mtu mmoja mwenda wazimu. Na ukiangalia familia yao ni watu matajiri, na mmoja wao mwenda wazimu walimpeana, hawezi kukaa kama huko Ngong niliona wengine.
mwenda wazimu,
Jamaa anatembea na kaaga kwa takataka hivyo. Siku moja akakamatwa na maaskari amepiga mtu. Alipoenda kwa sel ati amewekwa ndani, mwenda wazee.
mwenda wazimu
Ile maprado ilisimama hapo dakika 4. Maprado ilikuwa imesimama hapo kama 5. Wamekuja kuangalia ndugu yao. Mwenda wazimu hana hata shati ya bangi, lakini wale walikuja kumkomboa mandugu zake ni watu matajiri wenye mali kule Ngong.
ana viatu tena ni Sabato, wa Sabato
Unaambiwa huyu jamaa, hii magorofa ni yao, 1, 2, 3, 4, 5, 6 mabwenyenye. Lakini kuna mmoja wamepeana, huyo wamepeana ndio wa maintain ile mali walio nayo.
wamepeana yeye.
Sasa hao ni watu wa dunia, wako na mali. Waislamu wako nazo, watu wa kawaida wamenunua majini wako nazo. Hata makanisani leo wachungaji wengi wamefuga majini. Ushahidi wa kwanza. Sasa tuanze nikuonyeshe ushahidi. Leo ukiingia makanisani unakuta wachungaji. Hebu nisome Marko 16:15. Wewe msaidie mtumishi ndio tukue naye, maana hii mada ni muhimu sana. Watu leo wamejaa makanisani. Sikiliza.
16:15
Tuingie makanisa kidogo, nikuonyesha makanisa yaliyojawa na majini. Twende.
akawaambia,
Kwanza kabla hujasoma hiyo ni vizuri usome Ufunuo 16:13.
inasema
Revelation 16 verse 13. Twende.
nikaona roho tatu za uchafu,
Yohana aliona nini? Rudia.
roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura,
Zilizo. Yohana akaonyeshwa kipindi cha mwisho roho tatu za uchafu zilizofanana na ziki
vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Shetani, Vatican, nabii wa uongo walioko duniani na makanisa yao. Twende
Hizo ndizo roho za mashetani,
hapo ndio tunaingia. Hizo ndizo
roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu.
zi ku ya ya. Kwa hiyo kuna roho za uchafu za mashetani zifanyazo.
Za mashetani ishara,
Tunaanza sasa katika Biblia, maana leo kuna watu wako na makanisa makubwa na wamekuwa na majini mapepo, watu hawajui. Sawa eh?
ndio
Tunatumia Biblia mwalimu wangu, tufanye guesswork, maana tukifanya guesswork itakuwa ni dhambi. Kwa hivyo lazima tutumie Biblia kuonyesha watu. Sisi tusiongee mambo yetu, tunajaribu kupima, maana Biblia inasema, hebu soma Wathesalonike wa pili 1:10 na ngapi ile? Second Thessalonians, Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 9. Soma usikie.
yule ambaye kuja kwake
Paulo anasema kuna yule ambaye kuja kwake duniani
ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani,
ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, na atakuja na uwezo wote, na atakuja na ishara, atakuja na maajabu ya uongo
kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa wanaopotea,
kwa hao watakaopotea.
kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli,
Rudia, rudia. Watu watapotea kwa sababu hawakupenda kuikubali ile wapate hivyo huu
ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo,
ili huo. Tulia. Kwa hivyo wale ambao watakataa ukweli, Mungu atawaachilia kwa uo.
uongo.
Tunaangalia majini, maana kuna watu wamefuga majini ndani ya ibada za leo. Ushahidi wa kwanza, sikiliza. Ushahidi wa kwanza, tunatoka misikitini. Unaona leo wanawake wa Kiislamu akiwa kwenye hedhi hawezi kwenda msikiti, atakufa, maana majini yatamlamba damu mpaka afe, atakufia hapo. Kwa hivyo hawezi kwenda, akienda ni maisha yake, ni uhai wake, maana yatamlamba damu. Muhammad alisema siku nyingine, wakati Bibi Hadija mke wake alikuwa nyumbani, hiyo ni hadithi imeandikwa na Abu Huraira, wanajua kuna kitabu kinaitwa Arshadul Muslim, uko nazo hapa. Muhammad akasema hivi, mchana Hadija alipokuwa amebaki nyumbani, akaona nyoka ameingia nyumbani. Alipoona nyoka ameingia kwa nyumba, Hadija akachukua fimbo kubwa akamtandika yule nyoka akafa. Pa! Na Akaenda akamtupa kule nje. Muhammad alikuja jioni akashangaa, nini mbaya hapa? Kwa nini naona nasumbuka sumbuka hivi? Akamuuliza Hadija, kuna kitu ilifanyika mchana kama siko? Ati hapana. Kuna mgeni yoyote alikuja? Sikuona mgeni. Uko na uhakika? Mimi nasumbuka sana, ni kama kuna mgeni alikuja. Hapana. Mimi kenye nakumbuka kuna nyoka iliingia kwa nyumba, nikachukua fimbo nikaua. Uliua. Mbona uliua hiyo nyoka? Sema si ilikuwa nyoka na ninaona ni kama kwamba ingedhuru watoto. Haungeua. Ungeua. Umefanya makosa maana uliua ndugu yetu. Ndio sababu. Aliua nani?
Ndugu yao.
Muhammad akaandika akasema, Waislamu, nyoka akiingia kwako ama mzee kobe ama panya ama mnyama yeyote, unampatia siku 3 ukimhoji, wewe ni ndugu yetu ama si ndugu yetu? Si wako hapo watakwambia wewe ni ndugu yetu jameni. Akisema ngwe tutasoma. Jameni, wewe ni ndugu yetu ama vipi ama ni adui? Yaani siku ngapi hizo?
Siku tatu.
Unakaa naye kwa nyumba nyoka siku ngapi hizo?
Siku tatu.
Unamhoji kama ni ndugu yetu ama si ndugu yetu.
Ama si ndugu yetu.
Ikipita siku 3 na unaona dalili ya kwamba hawezi kuwa ndugu yetu, unamuua ama unamfukuza?
Unamfukuza.
Usimuue hiyo siku, unampatia siku 3 ukimhoji.
Unampima pima.
Haya, unampima pima, anaweza kuwa ndugu, maana ukiua ndugu balaa, lazima umpime pime. Unaona leo ukienda kwa nyumba ya Waislamu, usianze kukaa kaa unaangalia angalia, unaweza kutana na viumbe vya ajabu ajabu, upige nduru. Nini? Atakushangaa. Huenda ameingia leo na alikuwa anampima pima. Okay. Leo kule Nairobi wanawake wengi wameolewa na Waislamu, maana anaona pesa. Yeye anaona pesa na mali. Unaona? Anaingia pale anaolewa siku ya kwanza, ya pili, ameongezewa mke mwingine. Sasa anakuwa mke wa kwanza, kuna mwingine wa pili anakuja. Kidogo kidogo mwingine, kidogo kidogo mwingine, wanakuwa bibi ngapi?
4.
Bibi nne. Yaani yeye aliolewa maana aliona mali. Unaona? Tupige hatua. Leo ukiingia katika ibada za leo, pia wachungaji wako na majini. Hapo ndio ninaingia saa hii nikuonyeshe, na wananunua kwa Waarabu. Nataka nikuonyeshe wananunua kwa Waarabu. Hii makanisa inajaa watu, na nikakwambia juzi, makanisa ya leo imejaa watu sampuli tatu. Tuanze hapo eh?
Ndio.
Mathayo 12:38. Sampuli ya kwanza ya watu waliojaa makanisa leo, si ati wanapenda Mungu na Biblia, hapana, no. Mathayo 12:38. Twende.
Inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu akasema,
Twende. Waandishi wakaja kwa Yesu akasema, Yesu
Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
ati
Tunataka kuona ishara kwako.
come expecting, wanataka kuona ishara.
Miracles kwako.
Hawakuja kwa sababu wanatafuta ukweli. Nini iliwaleta?
Ishara.
Twende.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara.
Yesu akawaambia cha wa tulia. Wale wanakataa kweli, wanatafuta ishara, Mungu hatawapatii.
Hata wape ishara.
Kwa hivyo watu wengi wanajaa makanisani, wanaenda kuona, na hizo ishara zinafanyika na mtu mmoja wa hiyo kanisa.
Ishara.
Huyo ndio kiongozi. Wengine wanaitwa spectators, kazi yao ni kuangalia. Unaona wanaitana, kuja tuende chachi yetu uone ma miracles, twende. Wanaenda kujazana, hata mahali pa kutema mate hakuna. Hiyo ni kikundi ya kwanza, wamejazana kwa sababu ya ishara.
Ishara.
Sasa wakienda kwa ishara wataziona, maana si ati ziko.
Iko
Sasa tunapima Isaia 31, ndio turudi kwa kikundi ya pili na ya tatu, maana tunadili na majini na mapepo yanayovuta watu katika ishara za leo. Twende Isaia 31, twende soma hiyo.
31. Kitabu ni cha Isaya. Ole watoto wakuu waasi,
Mungu anasema ole wa watoto waasi.
asema Bwana, watakao mashauri hawayataki kwangu mimi,
Soma, lakini shika hiyo point sasa, twende.
wafunikao kifuniko,
Wajifunikao kifuniko,
lakini si cha roho yangu, lakini si cha roho yangu, lakini si cha roho yangu, lakini si cha roho yangu,
ate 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 ati wako na kifuniko lakini sio cha.
roho ya Mungu,
Kumbe kuna kifuniko ya roho lakini sio ya roho.
ya Mungu.
Tutajua aje? Sasa tunapiga hatua. Leo ukienda kwa ibada za leo, kwanza nisomee kitabu cha Biblia Wagalatia 5:22. Sikiliza.
Inasema
Nafanya mzaa. Biblia imesomwa. Hakuna njia ya kumshinda shetani, lazima ujue maandiko. Yesu alimshinda hivyo, akamwambia it is written.
Yeyote mwenye atajua maandiko amemshinda shetani. Kama hujui, shauri yako. Twende.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Tunda la Roho ne 2, 3, ate ate ate, soma ate.
upendo, furaha, amani, uamani, amani, amani, uvumilivu, uvumilivu
Kumbe tunda la Roho ni utulivu na kumbe Roho wa Mungu akiwa mahali kuna na ate na ate na.
au amani, utulivu, amani, utulivu, amani, utulivu, amani.
Tuingie makanisa ya leo basi, tuone kama kuna utulivu na amani. Tunataka kuangalia, maana leo makanisa ya leo watu wamejaa. Sasa huyo roho kwanza, ukitaka kujua si wa Biblia kwanza, tunaangalia utulivu na amani.
Ndio, na amani.
Ni roho yupi hana utulivu na amani? Kwanza tuulize Biblia, roho wa Mungu. Mwalimu wangu, twende mangapi leo?
Ndio,
Yohana 16. Unajua lazima watu wafundishwe. Tusipofundisha watu watakaa katika uongo na watachomeka. Sawa?
ndio.
Yohana 10 na ngapi ile? 14, 16. Sikia Yesu kuhusiana na roho.
Unasema nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele,
Sikia. Nami nitamwomba Baba ili ati roho akae na sisi ndiye.
hata milele. Ndiye Roho wa kweli,
Subiri, ati roho wa kweli atakaa na sisi.
hata milele,
Tunaangalia mambo matatu, utulivu na amani, na Yesu ameongezea atakaa na sisi, roho atakaa na sisi.
milele, milele.
Leo kuna roho anaitwa Jumapili peke yake. Watu wanaanza na wimbo ya juu, wanaanza na wimbo za juu. Mwalimu wangu, ni korasi gani unajua?
Naam.
Kuna tuimbe gani?
Yawe, yawe, yawe,
Haya, anza. Unafanya mimi nitafanya mfano ndio watu waone. Tunafundisha kwa mfano. Yesu amesema roho wa kweli atakaa na sisi hata, lakini leo ukiingia makanisa ya leo, kwanza wanaanza na muziki ya sauti ya juu, muziki ya kucheza, sawa?
milele. Naam.
Yawe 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 tunakuimbia, yawe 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 tunakuchezea, yawe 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 tunakuimbia, yawe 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 yawe, bendera yake Yesu sasa inapepea, bendera yake sasa, cheza cheza cheza, bendera yake cheza, ndio inapepea bendera. Mnacheza masaa mawili. Haleluya. Alafu anarudi, unajua wewe, unajua ilikuwa gia namba ngapi?
Kwa namba 5.
Turudishe namba 1.
Naam.
Mwenye anaongoza ndiye anarudisha gia chini. Hakuna Mungu kama wewe Jehova, kweli popote hakuna mwenye ishara.
Mungu wewe, hakuna Mungu
Anza kuongea na Mungu wako.
kama wewe.
Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu anashuka saa hiyo. Unaona anaitwa ashuke. Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, kaa pamoja nasi, shuka leo. Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu. Kila mtu aanze kuongea na Mungu wake, kila mtu aanze kuongea na Mungu wake. Mwenye anaongoza chorus ndio wa kwanza, analipuka kama chupa ya Coca-Cola. Twa! Gari ya kanta, gari ya kanta, kanta bila keria, kanta bila keria, Coca-Cola, Fanta, Sprite, yote ni soda baba. Rishi ka shio hoya ka ki ki ki. Mwalimu, roho ameitwa, ameshuka, alafu watu wamekamatwa.
Naam. Ameitwa, ameshuka.
Unasikia anagonga wengine kwa ukuta. Pwa, wika, pwa, pwa, ku, ka, wika, wika. Nini?
Roho
Watu wameshikwa na roho, na ukiingia hapo unashangaa ni vita ama ni maombi. Pu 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 pwa, ui, pa, ku, ka, pu, pu. Kwanza hana utulivu na hana amani, si ndio?
ndio,
Alafu ya pili, si ameitwa, na akiitwa si anakuja.
ndio anakuja
Yesu alisema roho wa kweli atakaa na sisi, lakini kuna yule anakuja kila Jumapili, alafu anaanza kuangushwa.
milele, kila Jumapili.
Unasikia pokea tena, wakianza kuongea unasikia maduka ambayo huelewi. Unasikia hata wanafunzi waliongea hivyo. Matendo ya Mitume 2. Mitume gani waliongea hivyo? Jehova, Mikael, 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 Elijah, unashangaa hii ni kondoo ama ni mtu? Twende.
Inasema 2:5, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Soma. Twende. Hey. Wakati Roho alishuka Pentekoste, Wayahudi walikuwa pale. Twende.
watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Soma. Basi
Basi sauti hii iliposikiwa makutano,
wakati mitume waliongea kwa ndimi makutano, alafu watu wakashangaa,
walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia akisema kwa lugha yake mwenyewe
ati walisikika wakiongea lugha zao wenyewe.
mwenyewe.
Nani yao?
Makutano hii inasema, imekuwaje basi
Twende mstari wa 8. Sikia. Watu wakati wa Pentekoste wanasema imekuwaje basi ati
sisi kusikia kila mtu lugha tuliyozaliwa
kumbe mitume waliongea lugha za watu walizozaliwa na.
nazo?
Wewe ulizaliwa na lugha gani?
Kikuyu, Kikuyu.
Ungekuwa huko ungekusikia lugha gani? Lakini leo unasikia makanisani chu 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 chu, kama breki ya fuso lori ndani ikiteremka kwa mlima. Nini hizi?
Riba baba.
Nini hizi? Nini hizi? Mnaniangalia nini hizi? Wanasikia ni Roho wa Mungu ameshuka, kila mtu anaongea ya kwake. Sasa hiyo ni lugha ya nani amezaliwa nayo? Nani amezaliwa na hiyo? Sawa. Mitume gani waliongea hii maroho? Alafu sasa yule mwenye anaongoza hiyo ibada, kama ni hiyo nabii, si yule roho ashashuka amekamata watu.
Yeah.
Tena watu wanashikwa na roho, hawajazi, wanashikwa. Hebu soma Matendo ya Mitume 2:1. Soma hiyo.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Tutumie lugha gani muelewe? Twende.
walikuwako watu wa mahali pamoja.
Mitume walikuwa mahali pamoja.
Kukawa ghafula kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote walikuwa wameketi.
Uvumi ulio ndio. Kumbe ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi wote, kukaa
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto iliyoakalia kila mmoja wao.
kama, alafu
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
ate walishikwa na roho ama walijazwa?
walijazwa na Roho Mtakatifu.
Leo unasikia roho make omake giroho omake gino make omera roho make omako kuri itauo toka koti moreka maroho make Senio amekamatwa leo, wanashikwa na roho. Leo hawajazwi, leo wanashikwa. Na akishikwa na roho kwanza anaanguka chini. Pa! Anaenda kama nyoka hivi. Ati ameshikwa na roho. Uongo. Kanisa ya uongo. Mapepo. Alafu unaona yule mhubiri kwa hiyo kanisa anaanza kaanza hii makanisa ya Redeemed Gospel sijui nini. Nasikia the Spirit of God is in the air. The Spirit of God is in the air. I feel the anointing of God. I feel the anointing of God. Receive, receive, pokea. Yaani akisema receive, watu wanaanguka. We. Watu wanaanguka. Receive, receive. Upa, pa. Kama ngigo nini minyeyo. Yaani mahali utagonga kichwa ni wewe unajua. Ndio naona ukiangalia kwa TV mwalimu wangu, wakati wanasema pokea, si watu wanaanguka.
Naam, wanaangukaga isipokuwa sadaka
Mtu wa sadaka na cameraman hawajawahi kuanguka.
na bodyguard.
Haya, nani aanguke na sadaka bwana? Wewe.
Hai wewe hawezi,
Mtu wa sadaka na mtu wa kamera hawezi kuanguka. Si uangalie kwa TV anasema pokea, mtu wa kamera. Makosa ifanyike, mtu wa kamera aanguke hapo, ama mtu wa sadaka, si watu wataiba.
watasherekea.
Kwa hivyo wamejipanga, wanasema ni roho anaingia, watu wanaanguka.
Wanaanguka.
Tunapima Ezekieli 2:2 chap chap. Soma hiyo Ezekieli 2:2.
Inasema
Sijui kama mmetuelewa mpaka sasa operation yetu. Sisi ni watu tunajipanga, tunapenda ujumbe wa kweli. Shauri yako, amini, okolewa. Kataa, potea. Twende hiyo.
naye aliposema,
Ezekieli anasema naye Mungu aliposema nami
roho ikaniingia ikanisimamisha, ikanisimamisha,
nikagonga kichwa, ati roho ikaniingia, ati roho wa Mungu akiingia watu.
inawasimamisha.
Pengine hawajasikia. 3:24 Ezekieli.
Inasema, ndipo roho ile ikaniingia,
Soma. Nikapiga somersault mara nne nikagonga kichwa chini na
ikanisimamisha, ikanisimamisha,
ati roho ikaingia,
ikanisimamisha, yanawasimamisha.
ati roho akiingia watu. Leo makanisani unasikia pokea roho, pokea, pokea, tukula, kia kwako. Ni roho gani yanaangushanga watu? Marko 9:17. Yaani hujawahi kujua hiyo kanisa iko na mapepo, ni vile hujawahi kujua, na usiende tena. Marko 9:17. Biblia.
Inasema, mtu mmoja katika makutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
Twende. Hey, nini? Nimemleta kijana yangu kwako, ati ako na pepo bubu.
ana pepo bubu, ana pepo bubu,
Hey.
na kila mbagapo humbwaga chini,
Na kila mungiapo ati pepo akiingia watu na roho akiingia watu.
anawabwaga chini, anawasimamisha.
Tumia akili kidogo ile ya getheri na uji, utajua ya kwamba hiyo makanisa ni ya uongo, ni mapepo inarushiwa watu. Watu hawatuelewi. Unajua wakati wa Nuhu hakuna mtu aliingia kwa hiyo safina. Uko na hiyo habari?
Ndio.
Si alihubiri sana?
Miaka 120,
Mia na ngapi? Hapa tumehubiri miaka ngapi hapa?
hata tujafika miezi,
Unaona hawa watu wanatuangalia, ndio wenye hiyo makanisa, ndio wanaendaga huko. Hawa hawa tu. Na wananisikiza hata saa hii. Na bado Jumapili bado wataenda hapo.
wako huko
Bado wataenda hawa hawa. Sasa sijui shida iko wapi, bado wataenda. Unaona? Yaani kusema hivi hapa Kendu Bay, tangu Kendu Bay ikue mpaka leo, hawa watu hawajaisikia mahubiri kama hii, kusema ukweli.
hawajawahi.
Hawa nini watasikia wapi?
Hayo haiwezi.
Wangapi walisikia mahubiri kama hii? Plain, straight cutting truth. Ulisikia wapi? Hapa Kendu Bay. Walisikia wapi? Alafu mnasema tumefika 1 year churches, 1 year. Ah, bado ndio tumefika. Kama hujawahi kutana na wahubiri wanahubiri hivi, ndio hao sisi. Hii ndio kazi tunafanya, operation fukuza shetani. Piga vitu.
Funga misikiti
Unaona eh? Hii ndio operation tunafanya kila mahali. Na hakuna mtu anatupenda. Tunapata watu 5, wakati mwingine tunaenda tunakomboa kama nyumba kama hii, tunaweka mattress usiku tunafukuzwa, watu wa makanisa wanashikana kama huko wapi, huko nini? Huko Lodwar.
Lodwar,
Huko Lodwar tulienda kuweka mkutano, lakini Mungu alitusaidia ukaendelea. Tunaenda kuhubiria Waislamu, watu wa makanisa. Tulipoanza day 1, day 2, day 3, watu wa makanisa wakashikana mpaka wa Sabato wa huko, wa Adventist wa Sabato, maana wanatujua operation. Wakaenda kwa OCS, wakaambia OCS wale watu wanaleta shida hapa. Ati kiongozi wa SDA, kiongozi wa msikiti, kiongozi wa makanisa ya Sunday wanaenda kwa polisi, atifukuza hawa watu wa nikashangaa.
kwa polisi hapa
Lakini Mungu alitupigania. Walidhania tutafukuzwa, mkutano uliendelea mpaka mwisho.
na tulimaliza,
Na mahali tulienda kulala, anaenda kuambia askari ati hawa watu wanakuja kuleta shida, wafukuzwe hapo. Alafu mwenye hiyo nyumba anatufukuza na tunalala chini. Unaona? Kwa hiyo ujumbe wa mwisho, dunia hii haiwezi kuwa na watu wengi. Nuhu alikuwa mwenda wazimu akiongea na watu, na bado mvua ilinyesha.
na wakati huo haijawahi nyesha, ilinyesha
Sikulinyesha mvua. Kwa hivyo hata nikwambie, Biblia inasema wazi, ujumbe wa kweli wa kufunga historia ya dunia hii haiwezi kuwa iko na nini? Haiwezi kuwa na ladha. Ni sindano ya kudunga. Kwa nini? Maana shetani amekolea katika dini. Kwa hivyo lazima watu wafundishwe kweli ya Biblia.
pasipo roiko,
Hey, sasa tufanyeje? Hao watu tusipowaambia kweli. Unaona eh?
ndio
Kwa hivyo lazima tufundishe kweli, wale wanakubaliana kweli warudi kwa Biblia. Wale nikuulize, kati ya miujiza na ukweli gani iko na uzito mbele za Mungu?
iwaweke huru, ndio ukweli.
Twende hiyo Yohana 10:40 kwanza wasomee. Ona wenye mchezo. Leo watu, kikundi cha kwanza ni cha wale wanafuata miujiza. Kwa nini unaendaga hiyo kanisa? Huko kuna miujiza, deliverance. Na kila Sunday wanatolewa mapepo. Pepo toka. Toka, sitoki. Wanaongea na mashetani. Toka. Uliona Yesu akifanya hivyo? Toka. Sitoki, sitoki. Unaitwa nani? Utatoka. Alafu wengine wanaangalia. Leo acha nikwambie vile wanafanya. Huyo mchungaji maana ndiye ako na majini makubwa. Kitu ya kwanza anaposema pokea, cha kwanza kila mtu amerushiwa jini, cha kwanza. Sasa inalingana wewe utapagawa wakati gani? Inaanza na kikundi ya the first 10 ndio utapagawa next Sunday.
Si amewarushia tayari? Si watu wameamini ni roho?
Ndio
Ndio naona wengine wanatumia chupa za maji, na ninakuja hapo, chupa za maji na mafuta za upako. Ninakuja mzee hapo hapo nikuonyeshe. Sasa anapomwagia watu majini, watu wanasema ni roho wa Mungu.
wa Mungu.
Haya, hiyo Sunday kuna wale watapagawa na majini ambayo yako kwa mhubiri, si mengine amegawa kwa watu. Si sasa si wanafanya coordination.
Ndio
Toka, alafu ile jini inaongelesha jini, wanachezea watu akili, atitokeni. Alafu wataona, ameponya mtu. Ameponya nini? Na majini yake inaongelesha majini iliyo ndani ya watu. Angalia hao. Ameponya nini? Ameponya nini? Hivyo ndivyo manabii wanavyofanya leo. Majini aliyo nayo anawarushia watu kwanza. Alafu hayo majini yanachagua watu 10 watakaofanyiwa huduma hiyo Sunday. Ile Sunday ingine kuna the next 10 wamepangwa kwa laini na mashetani. Unasema, wewe huoni kwa TV na manyuru? Kila Jumapili watu wanatolewa mapepo ya makanisa. Kwani mapepo haiishi? Mimi nadhania watu wakitolewa inafaa kui.
nikuisha.
Kwa nini kila Jumapili watu wanatolewa mapepo na haiishi? Kwa nini? Maana the next bunch inaingia kwa stage. Hata ng'ang'a, huoni vile anafanya? Unaitwa nani? Toka, toka, wewe sitoke. Sasa huyu mwenye anatolewa leo ni yule alirushia pepo last Sunday, ndio amepagawa leo. Na wanarusha aje? Wanarushia watu aje? Hebu soma tujenge mada. Hatari sana.
Inasema akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwapo Yohana akibatiza hapo kwanza, akakaa huko.
Soma. Yesu. Twende. Alafu
Watu wengi wakamwendea wakasema,
watu wengi wakamwendea Yesu akasema,
Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote,
ate Yohana hakufanya ishara yoyote,
lakini yote aliyosema Yohana katika habari zake huyo
lakini ujumbe wa Yohana kuhusiana na Yesu,
yalikuwa kweli.
lakini hakufanya, lakini ujumbe wake ulikuwa kweli.
Ishara kweli,
Sasa kati ya ishara na ukweli gani iko na uzito?
ni kweli.
Ukweli. Shetani ana kweli. Yesu akasema, you shall know the truth and the truth shall set you.
Shall set you free.
Tena mwenye anasoma Biblia amejazwa na kweli. Shetani anakaa wapi hapo? Atakaa wapi? Unaona wale wako na ukweli, shetani hana nafasi. Wale hawana kweli, ako na nafasi. Wewe anza kusoma ukweli uone kama utapagawa siku nyingine. Anza kusoma. Hii Biblia watu wamekataa. Unaona hii Biblia? Biblia tayari, maneno ya Mungu tayari ni roho. Yohana 6:63. Chap chap, kuna nyanja sijaingia. Chap chap.
Roho ndiye itiaye uzima,
Sijui ananielewa. Roho ndiyo itiaye uzima.
mwili haufai kitu.
Kwa hivyo
Maneno haya niliyowaambia, maneno haya niliyowaambia, maneno haya niliyowaambia ni roho, ni roho, ni roho, tena ni uzima.
inua juu. Ate ndio ate ati tena. Kumbe hayo maneno ni roho.
Tena ni roho, tena ni uzima.
Leo watu wanataka wajazwe na roho na hawataki maneno.
Na roho maneno.
Unajazwa na roho gani? Utajazwa na roho gani na upendi maneno ya kweli? Hakuna roho wa kweli anakaa ndani ya watu waliokataa maneno hayo, maana hayo maneno ndiyo roho na ndiyo uzima. Tunapiga hatua, mwalimu wangu, tunapiga hatua.
Ndio,
Leo makanisa ni watu wamepagawa mapepo majini. Ushahidi wa pili. Kwanza, yule majini mkubwa aliye ndani ya mhubiri anarushia watu, sawa?
ndio.
Akisha rushia watu, si wale watu watapagawa next Sunday. Si wakikuja watadai kuwa yeye anaongea na mashetani. Shetani apigangi shetani, wanafanya coordination. Maana wajinga wamejaa kuamini, wanafanya coordination. Marko 3:25. Angalia. Shetani akijua watu wataamini uongo wake, hawezi kupiga shetani mwingine. Lazima wafanye coordination. Maana yule mchungaji ndio mwenye majini. Sasa majini yaliyo ndani ya mchungaji yanazungumza na majini yaliyo ndani ya watu, wanaongeleshana, tokeni kidogo, wajinga waamini, alafu wanatoka kidogo. Yeye anadai kufukuza. Soma hiyo Marko 3:25. Somea.
Na nyumba ikifitika juu ya nafsi yake,
Yesu akasema nyumba ikipigana juu ya nafsi yake.
nyumba hiyo haiwezi kusimama.
Twende.
Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake
Shetani akitoka kupigana na shetani mwenzake
akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo.
akafitinika. Shetani hawezi kutumia hiyo formula ati jini iliyo kwa mahubiri ipigane na jini iliyo ndani ya watu. Huwa wanaongea kusikilizana. Kwani unadhania mganga anafukuza majini aje? Profesa maji marefu.
Unadhania leo mtu akiibiwa pikipiki hapa, si wanaenda kwa waganga?
Ndio.
Mganga si ule jamaa si anarudi anabeba pikipiki yake. Ati mganga ako na nguvu. Nini nguvu gani? Ni nguvu gani? Niliona huko Kitui ati kuna boma imevamiwa na majini. Imevamiwa na nini?
Majini.
Wakaita mganga.